Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine tena, ni fursa ya kuendelea kujifunza neno la Mungu na kufanya maombi. Kwa siku ya leo tutakwenda kujifunza kwa sehemu kidogo, lakini na kufanya maombi kwa ajili ya watoto. Tutajifunza na kufanya maombi kwa ajili ya watoto. Ndani yangu nasukuma kufanya jambo hili kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaendelea katika kanisa na maisha ya kawaida ambavyo kwa namna moja ama nyingine ni hatari kwa kizazi kijacho. Ndani yangu nimepata huo msukumo ya kwamba tujifunze na tuombe kwa habari ya watoto. Kipengele cha leo tutajifunza nafasi ya mzazi au mlezi kwenye maisha ya mtoto au kwenye hatima ya mtoto. Nafasi ya mzazi mlezi kwenye hatima ya mtoto. Unajua, wazazi wana nafasi kubwa sana kwenye maisha ya watoto au kwenye hatima zao. Wana nafasi kubwa sana. Wazazi wana nafasi, na nafasi yao wazazi imefananishwa kama Mungu kwenye maisha ya watoto. Yaani kuna namna ambayo watoto wanaishi, wanamuona mzazi wao kama Mungu, hakuna mtu mwingine wanayemuona, kwa sababu bado hawajajifunza, bado hawajajua habari za Mungu, utashi wao bado haujasogea. Kwa hiyo wakiwa wadogo wameweka tumaini kubwa sana kwa wazazi wao. Amemtumaini mzazi wake kwa kila kitu, ameamini mzazi wake ndio salama ya maisha yake, ameamini mzazi wake ndio anayeweza kumuokoa na majanga yoyote yale. Wakati mwingine anaweza kukutana na hatari, akasema nitamwambia baba, akakutana na mwenzake, nitamwambia baba, nitamwambia mama. Kwa nini? Kwa sababu anaamini mama yake ndio kila kitu. Na ndio wakati mwingine watoto hawaogopi kuomba chochote kwa baba au kwa mama. Ni mdogo anaweza akasema baba naomba na mimi gari, baba naomba na mimi hiki. Kwa nini? Kwa sababu anaamini baba ni provider, mama atanipa, baba atanipa. Ndicho ambacho amekibeba kwenye ufahamu wake. Kwa sababu hiyo ni muhimu sana kwa wazazi kufanya maamuzi sahihi juu ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana kwa wazazi kufanya maamuzi sahihi kwa watoto. Sio tu unaamua kama unavyoamua, hapana. Lazima ujue position uliopewa kwenye moyo wa mtoto ni kubwa sana. Na position uliopewa kwenye moyo wa mtoto umefananishwa, umepewa nafasi ya uungu kwenye moyo wake. Na mtoto mdogo amekupa nafasi ya uungu kwenye moyo wake. Kwa hiyo upaswi tu kuamua unavyojisikia, hapana. Lazima ujue ya kwamba katika maamuzi yangu juu ya huyu mtoto ziko hatima zake muhimu sana juu ya maisha yake. Na ukumbuke kwamba huyo mtoto mdogo ambaye amekutumaini wewe kama Mungu, akili yake ni udongo mzuri, ufahamu wake ni udongo mzuri. Nikimaanisha katika mfano ambao Yesu alifundisha kwenye ile kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 3 hadi wa 9, pale anaposema, anasema mpanzi alikwenda kupanda mbegu, nyingine zilianguka kwenye miba, nyingine zilianguka kwenye mawe, zingine zilianguka njiani, lakini zingine zilianguka kwenye udongo mzuri. Akitafsiri ile mifano yote Yesu anasema kwamba zilizoanguka njiani zilichukuliwa na ndege, zilizoanguka kwenye miba zilisongwa songwa na mambo ya maisha. Sasa haya yote watoto hawana, ni udongo mzuri. Kwa hiyo kile utakachokiweka ndani ya mtoto ndicho atakachokuwa nacho. Kwa hiyo tunagundua kwamba hatima za maisha ya watoto katika mambo yanayopandwa kwenye mioyo yao ziko kwenye maamuzi yako. Unapanda jambo gani kwa mtoto sasa ili lije litokee baadaye? Kile kinachopandwa sasa ndicho atakachokuwa nacho baadaye. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ni muhimu sana kujua nafasi hizo za wazazi tulizo nazo. Sasa wazazi wengi hawajui hizo nafasi walizonazo kwa watoto wao. Wanaamua wanavyoamua, wanafanya wanavyofanya, wanafanya hiki wanavyo, ni vitu hatari sana kwa maisha ya watoto. Sasa watoto nani awahurumie? Nani mwenye kuwahurumia hawa watoto? Nani mwenye kuwakumbuka? Nani mwenye kuwaombea? Nani mwenye kuwasaidia ikiwa wewe mzazi umefanya mambo ya uharibifu? Na ndio maana kuna kila sababu ya kuomba kwa ajili yao. Ni muhimu sana, kwa sababu vitu vinavyoweza kupandwa vinaharibu hatima zao. Na wewe uko busy, ukipata na changamoto unaenda kwa mchungaji anakuombea, unaenda kwa huyu anakuombea, lakini mtoto kwa ufahamu wake hujui kwamba anapitia changamoto gani, na katika changamoto hizo hizo wewe anayekuona kama Mungu ndiye unaongeza. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 21. Neno zuri la Mungu linasema hivi: ninyi akina baba, ninyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa.
Ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Hili angalizo ni angalizo la msingi sana, kwa sababu mtu akikata tamaa, maana yake hatafanya kile ambacho amekikatia tamaa kwa maisha yake yote. Sasa mtoto mdogo akishakata tamaa angali mdogo, maana yake hiyo mbegu ya kuto kushughulika na hicho kitu alichokikatia tamaa, hiyo mbegu iliyokwisha kufa, maana yake haitawezekana maisha yake yote. Na hatari kubwa sana iko hapo. Vipaji vingi vya watoto vimekufa, karama nyingi za watoto zimekufa, uwezo mwingi wa watoto umepotea. Watoto wale pengine wana vipaji, wana karama kubwa, lakini kwa sababu ya wazazi wao kuwakatisha tamaa, kuwachokoza. Na wakati mwingine mtu anayekukatisha tamaa, kwa watoto wanaokatisha tamaa, wakati mwingine sio tu mzazi, inawezekana ni mlezi, sio tu mlezi, inawezekana ni mtu mzima yoyote yule ambaye mtoto amekupa moyo kama Mungu kwake. Sasa na wewe unaweza ukafanya vitu vya namna hiyo. Natamani tuwaombe kwa ajili ya watoto ambao wamefanyiwa ulawiti, wamefanyiwa ubakaji. Maumivu na hatari walionayo kwenye maisha yao ni ngumu sana. Fikra na mitazamo walionayo juu ya maisha ni mbaya sana. Kumbuka ni mtoto mdogo. Unaweza kaona kama anachekacheka tu, unaweza kaona kama, lakini mambo aliyoyashuhudia juu ya mwili wake ni mambo ya hatari sana ambayo yameigeuza ulimwengu, yameigeuza dunia kuwa eneo baya sana. Kumbuka huo ubakaji uliofanywa ndani yake umeingia kama mbegu kulingana na umri alionao. Siongelei wale mabinti ambao wamejipeleka wenyewe au vijana ambao wamejipeleka wenyewe, hapana. Mimi nazungumzia watoto wadogo, watoto wa miaka 3, miaka 5, miaka 6, watoto wadogo miaka 7, miaka 9. Natamani twende tumsihi Mungu kwa ajili ya hao. Lakini pia tuwaombee na watoto wako wanaendelea kukua. Mungu awaepushe na hizo hatari. Mungu awaepushe na hizo baraa, kwa sababu kuna vitu vikiingia ndani yao watakata tamaa. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema na rehema zako. Sante kwa uaminifu wako Bwana. Sante kwa baraka zako. Sante kwa rehema zako. Asante kwa watoto kama zawadi. Pokea utukufu, pokea sifa, pokea heshima katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu tunawasogeza watoto wa Tanzania mikononi mwako e Bwana. Tunaomba rehema juu ya wazazi ambao, juu ya watu wazima ambao, juu ya ndugu ambao, juu ya walezi ambao wamefanya uharibifu wa ulawiti na ubakaji kwa watoto wadogo. Tunaomba rehema kwa ajili yao. Tunaomba rehema kwa ajili ya watoto hao pia e Bwana. Neema yako ikawe pamoja nao katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nani awasaidie watoto hawa? Nani awafariji watoto hawa? Nani awafundishe ya kwamba ulimwengu haukuumbwa uwe hivyo, ulimwengu haukuumbwa uwatendee hayo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hiyo alama ya maumivu kwenye mioyo ya watoto, hiyo alama ya maumivu, hiyo alama ya maumivu, huo uharibifu wa kifikra, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, huo ulemavu wa kihisia walioupata kwenye mioyo yao, nani awaponye Bwana? Ni wewe mfalme mwema, ni wewe Mungu wa rehema, ni wewe Mwokozi mwema. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, popote walipo e Bwana, tunawaombea e Bwana, tunawaombea neema yako, iondoe hiyo kumbukumbu katika jina la Yesu. Iondoe hiyo kumbukumbu ya tukio chafu na baya juu yao, iondoe kwa jina la Yesu. Iondoe e Bwana, iondoe kumbukumbu ya dhambi, iondoe kumbukumbu ya uharibifu, iondoe hiyo kumbukumbu ya uchafu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kumbukumbu ya ubakaji futika ndani yao, futika ndani yao. Kumbukumbu ya ulawiti futika ndani yao, futika ndani yao kwa damu ya Yesu. Ninakufuta ewe kumbukumbu, ninakufuta kwa damu ya Yesu, ninakufuta kwa damu ya Yesu, ninakufuta kwa damu ya Yesu. Ninafuta kumbukumbu ya dhambi, ninaifuta kumbukumbu ya dhambi, ninaifuta kumbukumbu ya huo ubaya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mungu wa rehema, wahurumie watoto wako hawa Bwana, wahurumie Mfalme mwema, wahurumie Mungu wa rehema. Nami ninawaombea ukawalinde watoto wengine wote, ukawalinde watoto wa Tanzania, walinde na roho za ulawiti, walinde na maroho ya ubakaji, walinde kwa jina la Yesu, walinde kwa damu ya Yesu. Oh, wamewaamini wazazi wao, lakini wazazi wao hawawi pamoja nao mahali popote, hawawi pamoja nao mahali popote. Wakati mwingine wazazi wanafanya kwa uzembe, wakati mwingine wazazi wanafanya kwa kiburi, wakati mwingine wazazi wanafanya kwa maslahi yao binafsi kama wanandoa, lakini neema yako Bwana ingalipo kuwatetea na kuwalinda kwa jina la Yesu Kristo. Maadamu wamekuja ulimwengu, oh Mungu una package yao, Bwana una package yao, Bwana una package yao, Bwana una package yao. Katika package ulionayo watoto hao, e Bwana, oh sio ya kulawitiwa. Katika package ulionayo juu yao watoto Bwana, oh sio kubakwa. Oh package ulionayo juu ya watoto hao, oh Bwana, sio kukata tamaa, bali ni uzima, bali ni uzima na ushindi, bali ni nguvu na kufanikiwa. Oh katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa namna hiyo e Bwana, ninaomba walinde watoto, uwalinde watoto wa Tanzania, uwatetee kwa damu ya Yesu, uwatetee Roho Mtakatifu, watetee Bwana, watetee Mfalme mwema, watetee kwa jina la Yesu. Bwana uwalinde wawapo barabarani, uwalinde walapo njiani, uwalinde, waepushe na ajali za barabara, waepushe na ajali za magonjwa, waepushe na ajali za magari, waepushe na ajali za ndugu waongo, waepushe na ajali za ndugu wakorofi, waepushe na hatari za ndugu wanafiki, waepushe na hatari za ndugu wachonganishi, waepushe na hatari za ndugu wachochezi wa uharibifu kwenye maisha yao, katika jina la Yesu. Uwalinde e Bwana, uwalinde e Bwana, uwalinde e Bwana. Ikiwa yuko mzazi uchumi wake ni duni, kwa sababu ya uchumi duni mtoto hapati malezi sahihi, e Bwana, ninamwombea baraka huyo mzazi, si kwa ajili yake, lakini kwa ajili ya mtoto. Ninakataa huyo mtoto kulelewa katika maisha ya kimasikini na kuthibitishwa kwamba umasikini ni maisha. Ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu. Iko neema yako Bwana, hata katika hali za umasikini ambazo wazazi wanapitia, unaweza ukamtengeneza, ukaulinda ufahamu wake, ukalinda perception zake, ukalinda hiyo mitazamo e Bwana, ikakaa sawasawa juu ya uchumi, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hata kama uko ule ni masikini, sio lazima na yeye mtoto awe kuja masikini, katika jina la Yesu. Ninaweka ulinzi katika urithi e Bwana, asipokee urithi mbaya, asipokee urithi mbaya, asiambatane na urithi mbaya, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, hatima za watoto ziko mikononi mwako e Bwana. Walinde na imani za ajabu katika jina la Yesu. Walinde na imani za ajabu kwa damu ya Yesu. Walinde na imani za ajabu katika jina la Yesu. Waweke katika imani kwako e Bwana. Wavute kwako Roho Mtakatifu. Wavute kwako e Yesu. Wana nafasi ya kujazwa na nguvu zako Roho Mtakatifu. Wana nafasi ya kujazwa na nguvu zako Roho Mtakatifu. Biblia inasema hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Nami ninajua hata watoto miili yao ni makazi yako Roho Mtakatifu, makazi yako ya haki, makazi yako ya halali. Kaa pamoja nao, wajaze nguvu zako, wajaze power, wajaze uweza, wajaze mamlaka, wajaze hekima, wajaze nguvu za Mungu ndani yao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Watunze watoto katika jina la Yesu. Mungu, watunze watoto kwa damu ya Yesu. Walinde watoto katika jina la Yesu. Wawe salama shuleni, Roho Mtakatifu. Wawe salama nyumbani, Roho Mtakatifu. Wawe salama njiani, Roho Mtakatifu. Wawe salama wanapokutana na ndugu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, tetea hatima zao sawasawa na ulivyozikusudia. Kumbuka Bwana, oh, watoto wakipitia malezi mabaya, malezi mabaya yanaweza yakakaa kwenye maisha yao hadi uzee wao. Neema yako ikawaepushe na malezi mabaya katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu ya uaminifu wako. Asante Roho Mtakatifu kwa rehema na neema yako. Kwa damu na kwa jina la Yesu tunakurudishia utukufu, sifa na heshima. Asante Bwana kwa kuwa utawalinda watoto wa Tanzania katika jina la Yesu tunaomba na kukushukuru Mungu wetu mwema. Amen.